Kwa ila
Shoga, hebu tusubiri kwanza. Hivyo mpaka saizi msiba hujazikwa. Jana umesema unazika saa 4, saa 8, saa 8 mpaka saizi saa 8 hii saa 10. Hivyo hapo kuna unaona kuna kuzika.
Tetesi nilizozisikia msiba uzikwe mpaka baba mtu afike.
Shoga. We, usiniambie.
Kazuilia usioshwe, usizikwe mpaka afike.
Ehe.
Yaani hata ikifika kesho, maana tangia juzi jana mpaka leo mtoto akamweka mpaka leo.
Shoga yangu, baba mtu.
Eh, baba yake na show, manake babu yake mpaka afike ndo mtoto atazikwa.
Oh. Kwa hiyo usioshwe wala usifanywe nini mpaka afike.
Mpaka wafike hapo kwenye kukwambia wana maugomvi bibi na bwana na babu. Kwa hiyo ndo hivyo mpaka afike yeye ndo msiba utazikwa.
We, shoga yangu. Tusubiri tujione.
Tuwaishe maji tu tuke ubwabwa tu tungoje wenyewe.
Twende.
Halo. Niko msibani hapa. Niko msibani hapa, kama nitatoka nitakutafuta kama baada ya dakika 10 hivi. Hapa karibu na nyumbani hapa, nitakupigia baadaye, nitakuelekeza vizuri. Sawa sawa.
Shikamoo. Karibu.
Baba Deo, mjukuu wetu Baba Deo, mjukuu wetu Baba Deo, leo mama tuacha Baba Deo, mjukuu wetu Baba Deo, oh, mjukuu wetu Baba Deo, mjukuu wetu kaondoka.
Najua tumepatwa na jambo la huzuni.
Mtu maji mimi.
Naomba akina mama mtupishe hapa, mwingie chumba cha pili.
Oh, Baba Deo mume wangu.
Najua, naomba tusikilizane kidogo. Najua, naomba tusikilizane kidogo, mwende chumba cha pili pale, tuna mambo kidogo tunataka tuyafanye.
Hebu nipeni begi langu. Tulia, tulia, tulieni. Tulieni. Rehema. Rehema. Ni nani? Shomari, wewe, hizi mvi sio kama nimerogwa. Umeelewa? Tunajua mambo mengi, sisi ni wakubwa wa zamani. Hebu ondoeni shuka hiyo, toeni.
Huku safi.
Usitoke kwenu ushindwe kula uje utegemee mambo cha msibani na haya uone. Binti ovyo wewe.
Aya.
Wewe naye kata simu lako natupigia makelele sisi hapa. Ah.
Mama, umeamka? Rehema mama, unaniona? Umeamka mama?
Mtoto amefufuka. Makubwa.
Jiongo vingine kitumbua. Ndio maana alikuwa anamsubiria babu yake Huenda atakuwa baba yake.
Muda wote. Tangu asubuhi tunazika, tunazika, tunazika. Kumbe ndo mambo hayo.
Mambo hayo.
Kweli uchawi upo.
Huyo atakuwa baba yake na babu yake wameshirikiana kufanya mwisho. Dada watu kalia mwenye mtoto wake wa kwanza maana.
Sasa wangesema tukaisha mpaka sasa hivi tukaja tu nyumbani tunapigwa na simu na waume zetu saa hizi.
Kwanza hapa sina hata muda mwingi, naenda zangu nyumbani kumpikia mume wangu.
Ndio nimechoka. Mama saa 5, saa 7
mpaka saa ya wana jioni ya
Mtoto kafufuka. Unasikia wewe usikii? Ngoja
Chaombea huyo sasa hivi ndani. Na wewe anaitaga habari moto moto.
Ukisikia ajabu ya Musa, unajua kuna Firauni.
Kuna nini tena?
Mtoto amefufuka. Makubwa. Uchawi upo.
Sio.
Jamani.
Sijawahi kuona maishani mwangu. Na umbea huu. Ana umbea huu nimekoma. Naona upuuze umbea.
Kwa kuna msiba, kuna msiba.
Kazi hii.
Shoga yangu wewe ulishawahi kuona? Kama wewe unasubiri
Ulishawahi kuona wapi mtu amekufa toka asubuhi? Tumekaa hapa tumekuja msibani, sasa hivi tunaambiwa mtu kafufuka. Ushawahi kuona?
Ndio nashangaa leo.
Haya makubwa haya, shoga yangu. Wenyewe wanajua walichokifanya. Kwa nini aje huyo mzee tu hapa ndio mambo haya yatokee? Kwa nini asifufuke toka asubuhi?
Ndio maajabu yenyewe.
Yaani hata siamini.
Shoga, hili gazeti jipya leo. Hili gazeti jipya kabisa.
Ukisikia makubwa ya mwaka kweli haya ndio makubwa. Toka nazaliwa mimi sijawahi kuona.
Hapa nimeondoka na bonge la stori. Toka asubuhi. Kina mama. Kupisha ndani. Kuingia hapo ndo maajabu ya mzee.
Maana
Shomari
Kama hana msiba
Angekuwa Deo. Sema kwa ajili mambo ya uchaguzi. Huyu anataka hela.
Huyu
Atamsaidia nini mpaka huyu mtoto wako?
Na mwenyewe mashangaa. Eti mtu kafa tangia asubuhi
Unajua mi bado sijaelewa kabisa.
Kumzike mwenye Shomari basi.
Alitakiwa liachwe hivi hivi, lazima aende mtu. Yaani huyu ni mkosi.
Tumzike baba mtoto kwa sababu kafanya uhuni.
Hapa sasa hivi. Jamani.
Wamechanga.
Hii familia
Kuna watu wanatoka mikoani wanakuja kwenye msiba.
Jamani, jamani, na michango yetu ya kutoa michango kwa sababu hapa kuna msiba, hela zetu tunazitaka. Haiwezekani. Msiba, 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 msiba.
Mama sasa sikilizeni. Sikilizeni kwanza basi. Ili jambo limetokea. Tupate majibu kutoka kwa wazazi wa huyu marehemu. Tutengenezeni busara basi. Tutengenezeni busara muda mwingine.
Wewe mbona wenyewe wanatoka ndani?
Tumuite Deo, tumuite pamoja na Shomari, tulijadili jambo tunalimaliza vipi?
Wenyewe Hawatoki.
Hiyo.
Mpaka saizi ndani wametoka ndani.
Kwani wewe bwana mtoto amefufuka macho
Familia Kwa nini wang'ang'ania huko ndani watoke?
Na kwa nini hapa wewe mzee?
Serikali ya kijiji nimekaa kimya muda mrefu kwa sababu kwanza ni jambo la fedhea, lakini pia kijiji chetu tunaona kinaongozwa sana na masuala ya kishirikina.
Ndio.
Toka utawala wetu sisi nafikiri jambo la pili. Sasa hakuna haja ya kupiga kelele.
Tumechoka.
Mama nani, naomba utulie kwa sababu uzuri wake nipo katika kamati ya maafa. Pesa zote zilizokusanywa kama kitongoji ama kijiji tutajadili kwa sababu tuna miradi mingi.
Shida sio pesa. Hili jambo la kweli kutokea kwenye kijiji hiki. Watu sana pesa.
Na ndio maana mara nyingi jamani, naomba tusikilize. Najua swala la afya ya binadamu ni jambo la kitaalamu, na ndio maana kisheria kabisa tulipaswa tusitangaze msiba mpaka
Huyu mjumbe pamoja na familia. Yupo na familia.
Naomba nisikilizeni.
Hamna kusikiliza.
Naomba mnisikilize.
Wewe na ngoja kwa subiri kwanza. Huyu mjumbe sikiliza.
Nisikilizeni kwa Hii ni somo lakini pia ni elimu ambayo sisi wanakijiji
Wewe na familia nyumba moja. Somo la nini?
tunatambua kwamba huyu mtoto toka tukio lipi hajaja daktari wote kuthibitisha hilo jambo. Na ndio maana mara nyingi tunasema binadamu anaweza kupoteza fahamu hata masaa 24 jamani.